Okay, asanteni sana watazamaji wangu. Ni siku nyingine, tarehe nyingine ambayo niko na furaha kwa ajili ya kuona siku ya leo ni miujiza ambayo Mungu amenitendea. Kwa ajili tena ya kupata nafasi ya kuzungumza ni miujiza ambayo Mungu amenitendea. Ninafurahia tena kukuwa ndani ya Amani TV, mula chake hana aibu. Ndani ya Amani TV, mula chake hana aibu. Leo ningependa tukasome kitabu cha Zaburi mstari wa 20, mstari wa 21. Uone venye Mungu anafurahia. Venye Mungu huwa anafurahia ukiwa ndani ya wokovu, ukiwa unamtumikia kila wakati, kila dakika na kila saa. Mungu hufurahia ukiwa ndani ya wokovu. Mungu hufurahia sababu anajua ya kwamba umechukua maisha yako yote na ukamwachia. Umechukua shida zako zote ukamwachia. Umechukua utajiri wako wote ukamwachia. Ukatambua ya kwamba hata utajiri ambao uko nao, kama si yeye huwezi manage hiyo utajiri. Kama si yeye haungekuwa na hiyo utajiri. Mungu anafurahia sana usipomtegemea mwanadamu. Mungu anafurahia sana ukitembea katika njia za wokovu zinazompendeza. Mungu anafurahia akisikia kwamba umeokoka, akisikia kwamba wewe ni msaidizi wake wa kumpinga shetani kwa ajili ya kutaka kuvunja sheria zake. Mungu anafurahia sana, my brother, my sister. Mungu anafurahia kila wakati, kila saa, akisikia unamsifu, unaimba nyimbo zake. Mungu anafurahia akisikia kwamba uko ndani ya wokovu, umeacha ulevi, umeacha ukora, umeacha uganga, umeacha umalaya, mambo mengi Mungu anafurahia. Na si mimi naongea, bali ni kitabu cha Zaburi 21 kuanzia penyewe. Aya, sikia, sikiliza venye Mungu anafurahia. Kitabu cha Zaburi 21 kuanzia penyewe. E Bwana Mfalme atazifurahia nguvu zako na wokovu wako. Umesikia? E Bwana Mfalme atafurahia nguvu zako na wokovu wako. Unasikia? Wokovu wako atakufanyia shangwe nyingi sana. Hebu sikia venye Mungu atakufanyia shangwe nyingi sana.